Na ndio maana tuliwaambia hivi, kuna leo kuja Tanga kuchukua kombe na kuna leo kuja Tanga kuja kuchukua machungwa. Kwa hiyo sasa imeshathibitisha mpaka sasa hivi. Alokuja kubeba kombe Tanga na nani, alokuja kubeba machungwa Tanga ni nani? Huwezi kuchukua kombe ukiwa na wachezaji wazee, lazima uchukue kombe ukiwa na vijana wadogo wadogo. Tunaona sasa walikuwa wanasema oh, Aziz Ki yupo, Fiston kama Mayele yupo. Kwa hiyo tunakwenda kubeba ubingwa. Nani leo amewapiga? AKA Msonda bwana apewe maua yake.
Bana yaani nyewe wanakamia wakamia.
Nani Azamu? Kinyago tulichochonga sisi wenyewe huwaga hakitutishi hata siku moja. Sisi Azamu kwetu kama mwembe wa uani tu, yani tunajitikisia tu yale maembe. Na ndio maana tulimwambia Azamu katika misimu miwili mzunguko, yani msimu uliopita ule 2021-22 nimechukua kombe nikihesabu pointi 6 kwako. Msimu huu nimechukua kombe nikihesabu pointi 4 za kwako. Msimu kwenye kombe hili la Azam Federation nikamwambia huku unakuja kuzurura, huku bingwa mwenyewe. Unajua kuna timu ya wachezaji, kuna timu ya mpira, au kuna watu ambao wanaacha kazi zao. Azam kazi yake ni kuuza juisi. Sasa nashangaa kwenye mpira anafuata nini? Kwa sasa hapa sasa nishaonyesha somo. Kwa sasa ishajulikana sasa nani baba nani baba nani mtoto. Kwa mimi nitaendelea kuwa baba. Lazima nipigie saluti na tunawaambia msimu huu hatubebi mtu. Tuwe bora tunachagua watu wa kwenda nao kimataifa. Azamu na Simbilisi wapo Dar es Salaam, wakae hapa hapa kimataifa. Kwenye klabu bingwa nashiriki mimi, shirikisho nashiriki mimi, CAF shapelekea barua kule. Wanasema yote naingia mimi kwa sababu hata kwenye kanuni ipo.
Makombe yote unaingia wewe.
Yaani hata kwenye kitabu ipo.
Kanuni gani hiyo inakuruhusu ingia makombe yote?
Asiyefanya kazi na asile. Haya, Simbilisi na Azamu wamefanya kazi gani? Wamebaki wazururaji tu ndani ya nchi hii. Kwa bingwa mimi makombe yote mawili.
Bana,
Kwa hiyo unaniona mimi. Kwa hapa naondoka zangu nyumbani. Nimpe biga paloni safirisha kutoka Majowe.
sasa sikia Utopolo. Sikia kwanza kama hujampa big up.
Wewe unasikia?
Bana, wewe umechukua kombe, lakini Azam FC ametamba kwamba yeye yuko vizuri mfukoni, amemchukua Faisal Salum. Faisal Salum amesema Azam timu kubwa na kuanzia msimu ujao makombe yanaenda Chamazi. Ongea na Faisal Salum.
Alafu Azamu hajajua ukimwona mpaka Yanga anamwacha mchezaji huyo ujue kuishilia mbali. Na hizi sasa unajua kuna msemo hapo unasema kwamba mtoto aliyelilia wembe mpe uende ukamkate. Eh bwana, unamkumbuka Ajibu? Alipokuwepo Yanga alikuwa anafanana na kina Fernandes wa Ulaya kule. Alipokwenda kule yuko wapi? Kuishilia mbali. Sasa ile inaitwa season part 1 ndio yule Ajibu. Sasa season part 2 Faisali. Na mimi nakuhakikishia Faisali akiperform kule Azamu niite Bobby nimekaa pale. Kwishilia mbali yule.
Au sio?
Yani yule kalilia wembe mwache uende ukamkata. Yani angalia anapopishana na makombe. Amepishana na makombe ya Golden Leaf kutoka kule Kafu kule nani unaona nani nilivyopewa medali kule. Amekuja kupishana na medali na kombe pamoja na lobeba pale na nini juzi juzi umeona tumefanya parade. Anakwenda kwa auza Bene. Siku mbili hizi mtie mkamuona.
Kwa mnamtesa.
Sikiliza.
Mlikuwa mnamtesa.
Sikiliza sasa. Sasa sisi tulikuwa tunamtesa. Kama sisi tulikuwa tunamtesa ndani sasa siku mbili hizi. Sasa mkashangaa Faisal mkamuona yupo ananing'inia kwenye minara anafunga madishi ya Azam. Tupo hapa. Sisi tupo hapa. Tupo hapa. Unaona? Hey. Na mimi sasa hivi tunaondoka zetu sasa hivi usiku huu. Kesho mapokezi tena tunafunga mtaa tena tupongezwe na Putin. Uwanja wa ndege unaenda kufunga tena.
Mna hela ya kufanya paredi?
Nimekwambia hivi baba, pesa Yanga ipo. Pesa yetu akatumuonyeshe tu.
Hata mbona Fei alikuwa anadai hela?
Eh bana, ngoja. Hivi tangia ametoka Faisali, tumeshatangaza ubingwa mara ngapi au tumepoteza michezo mara ngapi? Ndio nikuulize.
Mmetangaza ubingwa mara mbili, hamjapoteza mchezo.
Hatujapoteza? Sasa wewe unaona nani ana akili nani hana akili hapo?
Bana, wewe malizia mwenyewe.
Unakimbia nyumba yenye malumalu unakwenda kwenye nyumba iliyowezekwa manyasi. Why? Ndio maana nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikiwa rais wa kama wa rais wa wote Tanzania, Faisali akienda kuperform kule niite mbwa, nimekaa pale kwishilia mbali. Si nimekwambia hapa, nimekwambia ajibu. Season part 1 huyu Faisali, season part 2. Eh bana, sasa hivi naondoka zangu.